Wakazi wa eneo la Itenka katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mpanda mkoani Katavi wameiomba serikali kuwaruhusu kutumia miundombinu ya umwagiliaji wa kienyeji wakati wakisubiri kuwekewa miundombinu ya kisasa katika bonde la umwagiliaji la Itenka. Wakazi hao wametoa ombi wakati wa mkutano wa hadhara uliokuwa na lengo la kujadili shughuli za maendeleo katika jimbo la Nsimbo, mkutano ulioongozwa na mbunge wa jimbo hilo Richard Mbogo. Tupate taarifa zaidi.
Kilio cha wakazi hawa wa Itenka katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mpanda mkoani Katavi ni kuruhusiwa kutumia miundombinu ya umwagiliaji wa kienyeji wakati wakisubiri kuwekewa miundombinu ya kisasa katika bonde la umwagiliaji la Itenka kufuatia kubomolewa kwa miundombinu hiyo iliyokuwa imejengwa na kuzuia maji kutiririka katika bonde la mto Katuma.
Sisi asilimia 80 niseme au 90 tunategemea kilimo cha umwagiliaji ambacho ni mpunga. Sasa kata yetu ile sehemu ambayo tulikuwa tunategemea, serikali imeingilia kati, vizibo vimevunjwa. Hivyo ndugu yangu Mheshimiwa Mbunge, kata hii naomba ukae ukijua kwamba tupo hatarini kukumbwa na balaa la njaa. Ni juzi tu tumesikia mkuu wa wilaya wa Uyui kwa anaweza madiwani wa kata yake kwamba wanashindia maembe. Sasa kata yetu sisi hatuna maembe.
Wanadai kuwa wao wanategemea kilimo cha mpunga, hivyo kubomolewa kwa miundombinu hiyo hata maisha yao yako mashakani kwa kuwa hawana tegemeo nyingine la uchumi tofauti na kilimo cha mpunga katika bonde hilo.
Lakini hakuna utekelezaji wowote. Sasa labda tu ndugu mheshimiwa, kwa hilo nalo tulikuwa tunaomba uweze kulipatia ufumbuzi. Ndio maana imetokea na bomoa bomoa hii. Inawezekana serikali ilikuwa imetetea miaka kuanzia mitatu leo tumetea wanne, ili haya masuala yasingekuwepo. Na walisema kwamba ramani ndio wako zibia ni mpakani mwa Zilifu na Itenka.
Taarifa ya maendeleo iliyosomwa wakati wa mkutano wao imeonyesha mafanikio pamoja na changamoto kadhaa katika kijiji hicho cha Itenka.
Mheshimiwa Mbunge, licha ya kufanikiwa kwa michango ya wananchi katika ujenzi wa madarasa, kuna changamoto zinazotukabili nazo ni kama zifuatazo. Namba moja, sekta ya afya. Kijiji hiki cha Itenka B hakina zahanati ambapo wananchi wanapata shida kipindi wanapougua. Namba mbili, sekta ya maji. Kijiji hiki kina tatizo la kutokuwa na maji safi na salama kwa sababu ya kutokuwa na visima virefu, kwani hiki kijiji kimesahaulika kipindi bajeti zinapokuwa zinapangwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nsimbo Richard Mbogo amesema kuwa atawasilisha suala hilo serikalini ili liweze kufanyiwa kazi, na amewataka wakazi hao kuheshimu sheria za uhifadhi wa mazingira.
Miti pia ni pamoja na kata yetu ya Itenka. Hatutegemei sana maeneo ya mbuga kule kuwa na miti mingi, lakini huku tunakoishi ni kweupe kweli kweli, na tunazidi kukata mapori. Tunavyoharibu mazingira tunajichimbia kaburi sisi wenyewe. Tutakosa mvua, tutakosa kilimo, tutakosa chakula. Na niwakumbushe, mnaolima pembeni na mto, acheni mita 60 kama sheria inavyosema. Kutoka kwenye mito mnaacha mita 60 ndio mnafanya kazi za maendeleo. Hata kupitisha ng'ombe hairuhusiwi.
Maria Kapalasula, TBC.